Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo Tanzania. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, unafahamu ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli msimu huu, na tayari kama ilivyo kawaida ratiba ya mashindano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho yameweza kutoka, ambapo Yanga anacheza kombe la shirikisho na ratiba yake na kundi ambalo amepangwa kila mmoja ameweza kuliona. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni wakati kuweza kutizama, je, yaliyomo yamo na yatawezekana kweli? Kila mmoja anatamani kuweza kuliona hilo. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, unasikia huyu anakwenda kule, huyu anakwenda huku. Sasa kuna taarifa ambayo ilikuwa ikiweza kuzungumzwa sana juu ya mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club ambaye aliweza kuondoka na kuelekea kutafuta maisha yake kule nchini Misri kwenye klabu ya Al Hilal. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni Luis Jose Miquissone. Sasa unaambiwa kwamba Miquissone wiki kadhaa zilizopita aliweza kuomba kuvunja mkataba na klabu hiyo au kwa akiweza kuona kama nafasi yake haipo na anatamani kuweza kucheza soka, japokuwa kule analipwa pesa ndefu, lakini kupata nafasi ya kucheza imekuwa ni ngumu. Hivyo basi akaweza kuomba kumalizana na mabingwa hao wa zamani wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, akaamua aweze kufikia makubaliano hayo. Sasa baada ya kuweza kuonekana kama kuna njia ya Luis Jose Miquissone kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo, unaambiwa watu sasa wakajitokeza kuweza kumtaka Luis Jose Miquissone. Miongoni mwa vilabu ambavyo vimeweza kuonesha nia ni vilabu kutoka Tanzania hapa hapa nyumbani. Nazungumzia klabu ya Simba Sports Club ambao wenyewe wana uhakika wanavyosema kwamba asilimia zaidi ya 100 kumrudisha Luis Jose Miquissone. Lakini moja kati ya taarifa ambayo imeweza kushtua ama kuweza kuwapa kigugumizi hata wanasimba ni baada ya msemaji wa klabu ya Young African Bwana Ali Kamwe, Ali Shaban Kamwe mwenyewe aliweza kuandika kwenye mtandao wake wa Twitter kwa usiku wa jana, na ndio ilikuwa ni story kubwa kuhusiana na Luis Jose Miquissone ni wapi anaelekea, kwa sababu yupo katikati, hana uhakika ni wapi anaelekea moja kwa moja. Sasa alienda kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema hivi, msemaji huyu wa Yanga akasema, welcome Luis Miquissone, yani karibu Luis Miquissone, Yanga ni kubwa kuliko wao, acha wapige ramli, sisi ni pesa, mshahara wako ni ule ule, zaidi ya shilingi milioni 120, good deal brother. Unaona, akaandika hivyo. Kwa hiyo akasema kwamba kwa hiyo kinachoonekana hapa ni kwamba Yanga ni kubwa kuliko nani? Hapo ndio swali linajiuliza kwamba ni kubwa kuliko Simba, na akasema kwamba waache wapige ramli wenyewe, pesa ipo, yani akimaanisha kwamba pesa ya mshahara ambao anapokea Luis Jose Miquissone kule kwenye klabu ya Al Hilal ni zaidi ya shilingi milioni 120. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Yanga wako tayari kuweza kutoa hiyo pesa kwa ajili ya kuweza kumpatia mchezaji huyu, huku akionyesha kwamba hili dili tayari limeshaweza kufanyika. Kinachosubiriwa hapa ni kile ambacho Cha kuweza kusikia kwamba dirisha dogo limefunguliwa na mtu aweze kutambulisha. Ndio hicho ambacho kinaonekana katika posti hii ambayo ameweza kuiposti Bwana Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans. Sasa hapa ndio mambo yanazidi kuwa mambo, yale wale mabosi wanazidi kukuna vichwa kuona namna gani ambavyo mchezaji wao anaelekea timu pinzani, kwa sababu ni masuala ya kifedha. Huwezi kukataa mchezaji kwenda kutumikia kwenye klabu ambayo hata kama ulikuwa uipendi, lakini kwa sababu ya mkwanja, pesa ndefu, kwa sababu maisha ya mchezaji ni mafupi, kama alivyosema Faisal Toto, anahitaji kuweza kuongezea wadau ili yaendane kabisa na kiwango chake. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia kwenye hii issue ya Luis Miquissone, je, ataweza kufanikiwa kuja Yanga ama haitakuwa ni kuja Simba akitokea zake kule nchini Misri kwenye klabu ya Al.